Alipowasili na viongozi mbalimbali katika uwanja wa kihistoria wa Gusii, mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio Martha Karua alikuwa mwingi wa furaha kutokana na mapokezi aliyopewa. Wakati wote kulishuhudiwa utulivu, viongozi tofauti walipata fursa ya kuhutubia wenyeji. Hata hivyo, hali iligeuka na kuwa si hali tena ilipofika zamu ya Karua kuhutubia wenyeji. Alipomaliza kuwasalimia, ghafla bin vu, mlipuko ulisikika kutoka pembe moja ya jukwaa. Kitoa machozi kilikuwa kimelipuka. Mara moja walinzi wa Karua na maafisa wa usalama walichukua hatua za kumwondoa jukwaani upesi na mkutano ulitibuka. Awali kuliibuka ripoti za makabiliano baina ya wafuasi wa wanasiasa mbalimbali katika eneo hilo. Kwa mujibu wa duru za kuaminika, Gavana James Ongwae alikuwa amewatahadharisha wanasiasa wa kiume dhidi ya kuhitilafiana na mkutano huo ulionuiwa kuwa wa wanawake pekee. Hata hivyo, wanawake na wanaume walifika mkutanoni baada ya mbunge Simba Arati anayewania ugavana kumrai Karua kuruhusu wenyeji wote kuhudhuria. Kwa sasa uchunguzi unaendelea.
Viongozi ambaye wako hapa.
Awali Karua pamoja na mkewe mgombea urais wa Azimio Ida Odinga walihudhuria hafla kadhaa ikiwemo ya kufungua rasmi afisi ya kuwasaidia waathiriwa wa ukatili wa kijinsia na hospitali ya kuwasaidia kina mama eneo la Kisii. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.